2 29 na mstari wa 12.
Deuteronomy 29:12.
Chronicle,
For Chronic,
Wa kwanza.
Chronicle 1.
Wa kwanza ndio.
Wa kwanza 29 baba na 12.
Sasa acha tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Kroniko wa kwanza 29:12 nasema hivi: utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote,
Zuze. Baba wewe vyote ulivyo navyo unavitawala mkononi mwako.
na mkononi mwako muna uweza na nguvu.
Mungu huyo.
Tena mkononi mwako muna watukuza na kuwawezesha wote.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Achia kwanza. Wasomi mnaelewa, lakini hamna mabiblia. Hamna, hizo Biblia zenu ni ziko sawa.
you don't have a Bible. I don't think you understand.
Ziko sawa. Lakini kama mtu akiwa Mkristo, tafuta na ukipenda kuelewa, tafuta Biblia za kila aina.
If the person is a Christian, if you want to understand, you're going to have to look
Biblia hiyo ya Zanzibar, tafuta Biblia ya kisasa, inasema vizuri kidogo. Acha tuangalie Kiswahili, hiyo Kifaransa, pengine itafikia pale. Kuna neno
C'est de toi viennent la richesse et la gloire.
kwako ndio kunatoka nini? Utajiri. Twende na heshima.
C'est toi qui domines sur tout.
Yote iko chini ya himaya yako.
Amen.
C'est dans ta main que sont la force et la puissance.
Sasa hapo anasema katika mikono yako, yaani mikono yako miwili. Sawa? Katika mikono yako.
Mm.
in your hands.
Et c'est dans ta main qu'il y a le pouvoir d'agrandir et d'affermir toute chose.
Amen, amen, amen. Kuna
Amen.
Amen.
neno natafuta ambalo Biblia kisasa inasema.
First Chronicles 29:12.
Amen.
Riches and honor come from you, and you are the ruler of everything. Power and might are in your hand, and it is in your hand to make great and to give strength to all.
Ni ile tu. Hiyo sawa sawa na hiyo.
Your hands.
Lakini katika kisasa wanasema hivi.
So another verse is say like this.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ya kuwa utajiri na heshima hutoka kwako.
It says,
Tuko sawa?
the honor, the richness and honor come from you.
Yeah. Anasema mkono wako
Your hands,
wa kuume,
your right hands,
mkono wako wa kuume unatoa heshima, na mkono wako wa kushoto unatoa kila kitu.
your right hand, your right hands, he bring honor, and your left hands, he bring everything.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo hii inapenda kutuambia namna gani?
What you want to tell us,
Mungu ndiye anayetupea kila kitu,
the Lord is the one who gives us everything.
kwa sababu kila kitu kiko kwake.
Because everything belongs to him.
Na ni kwa sababu gani?
Because of what?
Ni kwa sababu tunanyenyekea.
Because we are humble ourselves.
Tunaanza kunyenyekea kwa Mungu,
We humble ourselves before the Lord, and we humble ourselves to men.
tunaanza kunyenyekea kwa wanadamu. Na si wanadamu kwa sababu mimi ni mkubwa, hata mtoto mdogo unanyenyekea kwake
Even when you are a big person, you have to humble to a young person.
na unamuogopa Mungu.
And you fear the Lord.
Kuogopa Mungu ni kutokutenda dhambi
And to fear God is you have to not sin.
na kumpenda sana.
And to love most.
Dada, ukimpenda huyo mama utamtukana au utamtukana.
When you love your mother, you can't insult your mother.
Ukimpenda baba utamtusi.
If you love your father, you can't insult your father.
Hapana. Amen.
Amen.
Hilo ndilo neno la Bwana.
That is the word of the Lord.
Ufunuo anasema nini?
Revelation 3:19.
Revelation 3:18. Katika mahali hapa kuna watu ambao ni kanisa la Laodikia. Mungu aliona kuna kanisa la Laodikia.
There is a church of Laodicea.
Laodikia.
Lord.
Hiyo kanisa walikuwa wanajiona mimi ni tajiri, sina haja ya mtu mwingine, hivi na hivi, hivi na wanaanza kama watu wengine, mimi nafanya kazi nzuri, niko napata. Wewe unapata pesa gani?
That church was
Pesa.
having like a proud themselves, and they have everything. They don't need anyone.
Mimi ni tajiri. Hilo kanisa nilisema.
I have a richness.
Ninajitosheleza, nina magari, nina
I'm rich. I'm Can look for another thing on this world.
Lakini Mungu alikwenda kumwambia wewe uko mpumbavu.
And the Lord said that you are a foolish.
Kwa hiyo Mungu anapenda akuambie njoo kwangu ununue.
The Lord said that come to me and come and buy.
Ukisoma hiyo 18, Mungu ananiambia hilo kanisa la Laodikia yako, njoo ununue kwangu thawabu inayopita katika moto.
When you read and you say that the church, God was asking them that to come and buy to him because everything for me passed by fire.
Kwa hiyo kwa Mungu ndiko hata ukipata dola 100 kwa Mungu, ukipata kwa Mungu inapinda madola maelfu wale wanaoipata kwa shetani.
Amen, amen, amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ukipata dola 100 inashinda dola maelfu wengine wanaoipata katika.
When you receive $10, it's more than what other people they receive more than that.
Ndio maana nasema njoo kwa Yesu.
That's why I said that come to Jesus.
Heshimu, yaani uwe mtiifu kwa Mungu na kwa wanadamu.
Be humble before God and before men.
Umuogope Mungu na kumpenda Mungu, na utajiri huo.
And fear the Lord and love the Lord. And the riches will be given to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.